Huyajui haya mambo yalivyo. Kaa kimya na usije ukajiingiza kwenye haya matatizo. Hii kesi wewe haikuhusu. Kaa kimya. Mimi kama hii swala ni la kweli, mwanangu kateketezwa amekuwa majivu, basi tutakwenda kumzika bosi wenu.
Hayo majivu nyie mtabaki nayo, si hatuna shida nayo. Na kwenda kuitisha matanga ya msiba nyumbani kwangu, na maiti utakuwa Kwicho. Kwicho, amka tuondoke. Asiye Kwicho, nyanyuka tuondoke kabla hatujapaka kinyesi kila kona ya kampuni yako.
Yaani mimi mume wangu bado siamini hadi sasa hivi kama ndo sitamuona tena mtoto wangu Shemtoi. Maisha nitakwenda kumzika huyu CEO kama mbwa, atazikwa kama mbwa huyu.
We subiri uone, utazikwa vibaya.
Mzima mzima. Lakini jamani nyie, mie bado sijafa.
Ushakufa we.
Hasa mwakwenda kunzika vipi wakati mie bado sijafa, bado na hema? Aise bosi, wewe ungeamka tu ongozane nao. We nenda. Najua hawezi kukuzika mzima mzima hivyo hujafa, hilo swala haliwezekani. Na tayari ushayakanyaga, we nenda tu, liwalo na liwe. Yaani kwa hasira walizokuwa nazo hawa mabwana, hilo swala linawezekana kabisa. Na kama halitawezekana kwa wao, basi wataenda kunchomea hata kwa wananchi. Wanikamate, waniue, wanizike, kwa sababu tayari wataenda kusema kwamba mimi ni muuaji, muuaji. Na mtaani ukishaitwa we muuaji, basi halali kuuawa. Ni heri tupigie polisi waje. Mikono ya polisi ni salama zaidi kuliko hawa. Mi hawa siwezi kuondoka nao. Msiingize polisi kwenye hili swala. Waacheni kabisa, polisi hawahusiki. Kwa sababu sisi wenyewe tungeweza kuwashirikisha toka muda tu kwamba jamani, ile kampuni imepoteza kijana wetu, lakini tumeona kwamba hili swala tunalimudu wenyewe. Sisi huyu Kwicho ni wa kwetu, lazima tukamzike mzima mzima leo.
Kwicho, leo lazima ukalionje vumbi la mwanandani leo.
Utaiona ya mwana leo.
Leo hatukuachi hapa. Kwanza ngoja nimpigie simu mwanangu Jafari aandae matanga kabisa ya msiba.
Halo.
Halo Jafari.
Ba mkubwa.
Vipi tunaweza pata torubai?
Turubai tena?
Nenda kanitafutie torubai kubwa ambalo linaweza kufunika watu wakakaa vizuri bila kupigwa na jua. Halafu vipi naweza pata masufuria makubwa?
Masufuria makubwa
Yale ya kupikia makande.
yanapatikana.
Akanitafutie.
Kwani kuna shida gani mzee?
We katafute kwanza hayo, narudi nitakuja kukwambia.
Oya we, sio, sijui ndo bosi wa kampuni uchwala uchwala. Haya, amka tuondoke.
Tusubiri polisi waje.
Wewe, sisi hatuna shida ya polisi, tumesema tutamalizana wenyewe kimya kimya. Hili swala litaisha kimya kimya bila kushirikisha polisi. Amka tuondoke.
Siondoki hapa bila polisi.
Mme wangu, umemsikia CEO?
Namsikia.
Umemsikia CEO anataka kuleta ubishi.
Siondoki.
Sio, Bwana Athmani Kwicho, wewe ni halali yetu kama ulivyomhalalisha mwenetu kumpeleka mji wa siri kwenda kumtoa kafara, maana lile najua ni kafara la kuifanya kampuni yako inawiri. Sasa sie twakwambiaje? Wewe ni halali yetu, tutaamua sisi la kufanya, wala hatuhitaji polisi katika hili. Hatutaki kukupeleka wapi mahakamani, sijui polisi wapi, tunamalizana wenyewe. Kwicho, nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke. Moja. Nyanyuka tuondoke. Mbili. Nyanyuka tuondoke. Tatu. Kunyangishi. Amka.
Zumbe panga hii.
Sishindwi kukubeba.
Ehe.
Niwache Zumbe.
Safi.
Tulia.
Mme wangu mbebe tuondoke naye.
Security.
Na kukata makende.
Security.
Beba tuondoke naye huyo.
Na kufyeka makende. Kuwa mpole kijana.
Security.
Kuwa mpole.
Zumbe kazeheka na ubavu wake.
Security. Bikachala.
Kumbe jana mume ninalo
We halali yetu, tulia we.
Security Bikachala.
bwana. Beba huyo tuondoke naye.
Ukileta ubishi na kukata makende.
Security Bikachala.
Nenda naye tu.
Bikachala security.
Kwicho, mimi sio security wewe.
Bikachala security.
Usijichanganye, mimi sio security. Magwanda nilivaa tu kwa sababu ya umalaya wangu. Lakini mimi kiukweli sio security we.
Ukileta nitakupiga mbali.
Wewe jitulize, tunaondoka wote hapa leo.
Yaani na hawa walivyokuwa na kabwegele wamekutana mke na mume, wanaenda kumzika mzima mzima, yule hajafa.
Tutakuacha.
Ndo jalajalalu tena hivyo.
Kobelo, mimi nakuuliza swali muhimu, halafu wewe unanitolea mimacho kama bundi mwenye utapia mlo. Unamaanisha nini sasa? Nimekuuliza hivi, ni nani ameingia humu ndani mara ya mwisho? Kwa sababu yule kijana kapewa chakula. Huwezi kuniambia mtu ambaye eti kakaa na njaa siku 5 bila kula bila kunywa, halafu anajamba ushuzi mzito namna ile, ushuzi wa mixer ya mbaazi na uwele. Nani kaingia humu ndani mara ya mwisho, Kobelo? Mtukufu mfalme, kwa kweli mimi ukweli wangu mimi sijaona, hakuna mtu aliyeingia humu mara ya mwisho. Nakumbuka ni Vuyo, na Vuyo hakuingia humu ndani.
Aliishia tu hapa mlangoni basi akaondoka. Kobelo, hebu kuwa mkweli. Mimi nimekuamini hadi na kuweka hapa getini. Leo unakuja kunidanganya mfalme wako. Hutaki kuniambia ukweli ni nani ameingia humu ndani? Ina maana Kobelo na wewe unataka hadi nikuminye kwenye makende na prize ndio useme ukweli, si ndio? Hapana mtukufu mfalme. Mimi nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Hakuna hata mtu mmoja aliyeingia humu ndani. Vuyo ndo alikuja hapa tukazungumza, akaniuliza hali ya kijana. Bahati nzuri alikuwa anamsikia akiwa analia, analalamika njaa. Kwa hiyo akaondoka tu Vuyo, lakini hakuingia hata humo ndani, na hakuna mtu yoyote aliyoingia baada ya Vuyo. Karunde nilimfukuza hata hapa hakusogea karibu. Hakuna mwingine. Uongo sika. Mfalme, huo ni ukweli nakwambia. Kuwa makini Kobelo. Ukileta uzembe, ukiendelea kuleta uzembe kwenye hili, na kuhakikishia adhabu na maumivu yote ya yule kijana yatahamia kwako. Kwa heri. Mke wangu mtukufu Malkia, yule dogo mbona kama anakula?
Anakula? Nani kasema anakula?
No, hakuna mtu aliyesema kwamba anakula, lakini nimekwenda kumkagua leo, inaonekana kabisa dogo anakula. Tena anakula vizuri na anashiba. Anakula vizuri kuliko hata mimi mtukufu mfalme.
Kwani umemkuta anakula? Na chakula je, hujamuuliza amekitoa wapi? Na yule mlinzi pale hujamuuliza ni nani ambaye ameleta chakula? Maana yule mlinzi muda wote yuko pale 24 hours.
Sijamkuta anakula, lakini hali aliyokuwa nayo inaonyesha dhahiri kwamba yule dogo anakula, kuna mtu anampa chakula, kwa sababu dogo anatushula ushuzi mzito ambao mimi mwenyewe nakula na shiba, lakini sijawahi kutushula ushuzi wa namna ile. Ule ushuzi unaonekana kapewa chakula kizito cha uwele, mchanganyiko wa uwele pamoja na mbaazi.
Mfalme bwana, hebu acha kunichekesha.
Nachekesha tena? I'm serious. Kuna mtu anampa chakula yule dogo.
Sasa kwa sababu amejamba. Nani kakwambia kwamba kujamba ndo dalili ya kushiba? Mtu anaweza akatushula tu. Kutushula ni kupunguza labda gesi tumboni, inaweza ikawa imejaa. Huwezi jua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Wengine wana matumbo, minyoo. Sasa kama katushula ndio wewe unahisi kwamba ameshiba, amekula, nani atampa chakula? Mlinzi yuko pale muda wote. Hakuna mtu anaingia mle kiolela olela. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia mle na chakula. Nani ampe chakula yule kijana? Ana udugu na nani kwenye koo hii ya kifalme?
Nina wasiwasi. Nitafanya uchunguzi wa kina ili nijue ukweli. Na yule kijana leo si siku ya 5, na hii si siku ya kesho na kesho kutwa tutapata majibu kamili. Anatakiwa hadi kesho au kesho kutwa awe na hali mbaya zaidi au afe kabisa.
Jamani, sio wenu kaondoka.
Wewe kwani sio wako?
Ni sio wenu nyie, mimi sio sio wangu yule. Kaondoka, kashachukuliwa na Zumbe pamoja na mke wake. Amekwenda kufanyiwa umafia huko. Sasa sioni kama kuna mtu yeyote humu ambaye amejaribu hata kuonyesha hali ya kwenda kumtetea.
No, mimi tayari nishalisimamia hilo. Nimeongea na mkuu wa kituo cha polisi, nimempa hizi taarifa. Tayari kashawahi katika makazi ya kina Zumbe na mke wake Bimlole ili kwenda kulisimamia hili kwa weledi.
Okay, ni sawa, vizuri, vizuri sana. Sasa leo kwenye kikao hiki nimeamua kumwalika na kijana Sam Cheupe, kijana ambaye ameubingilita moyo wangu vibaya mno katika kampuni hii. Ameuchezesha moyo wangu kindumbwe kindumbwe pasipo kawaida. Nimeamua kumwalika ili niwaambie leo kama wanafamilia, viongozi katika kampuni hii ya Allied Security Company, huyu Sam ndo atachukua nafasi ya CEO Athmani Kwicho.
Wewe kama nani? Wewe
Sasa nyie mnanibishia mimi.
Wewe kama nani?
Hamtajua sasa, lakini mimi ndo nishasema kwamba kuanzia leo Sam ndo CEO, ndio kiongozi katika kampuni hii, ndo bosi wenu hivyo.
Kampuni sio yake.
Na yeye ataishikilia hiki kiti kwa muda tu. Akija yule abujubuju abujubuju atachukua nafasi ya Sam.